Za uovu. Tunajifunza kukomboa wakati. Kama tunajifunza kukomboa wakati, maana ni lazima tujue tunakoelekea. Nikijua ninakoelekea, nachagua marafiki sahihi ambao wanaelekea ninakoelekea. Mimi ni mfanyabiashara, najipatia rafiki mfanyabiashara. Mimi ni mkulima, najipatia rafiki mkulima. Mimi ni mfanyakazi, najipatia rafiki mfanyakazi. Mimi ni mwombaji, najipatia rafiki mwombaji. Kwa sababu huyu jamaa anaenda ninakoenda. Tukikaa wote tunatiana moyo, tunachocheana, tunaamshana mioyo. Sasa wewe unaenda mahali una mtu kila siku yeye ukikaa naye anakushusha. Huko unakoenda sio kuzuri. Huko hautaenda huko. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisani nimewafundisha hivi, mtu sahihi ni nani? Mtu sahihi ni yule anayekupeleka unakoenda. Umeelewa watu wa Mungu eh? Mtu sahihi ni yule anayekupeleka unakoenda. Kama wewe unataka kwenda kuvuta bangi, mtu sahihi ni mvuta bangi. Kwa usije ukatafsiri kwamba wavuta bangi sio watu sahihi. Ni watu sahihi kwa wavuta bangi wenzao. Sawa sawa. Usifikiri kwamba kahaba sio mtu sahihi. Kahaba ni mtu sahihi kwa kahaba mwenzake, kwa sababu anamuonyesha mwenzake vichochoro ambako wao wanaenda kujificha, wanapata wanaume huko. Naeleweka nikufundishe hivi? Mchungaji Makunja ni mtu sahihi katika maisha yako, kwa sababu anakoenda Makunja ndiko na wewe unakoenda. Lakini kama ninakoenda siko unakoenda, mimi sio mtu sahihi kwako. Ndio maana utakaa na mimi, kuna watu watakushangaa. Yaani huyu jamaa ameacha kusali kwa mchungaji Makunja. Ah, huyu amepotea. Hajapotea. Haendi ninakoenda mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Mnanielewa ninapofundisha hivi? Kwa siku usipoenda na mimi, ujibu, useme kabisa, uwe muwazi, useme mimi siendi Makunja anakoenda.